Bustani ya Amani, bustani ya Amani.
Heureusement Jolie komu.
Karibu kwanza master yangu bikwa eh.
Jolie, s'il te plaît unisaidie na moto yako nifikishe fasi moya hivi.
Ah, mupenda antuka niko désolé sana. Zamiri alikuwa deja shalomba moto.
Ema, yo Jolie, nisaidie niko na urgence ni comprendre.
Eh. Aha.
Eh bwana, niko nenda burudika fasi moya hivi, mkubwa ya fete maraba nilipata.
Lakini mupenda, mbona sasa vile unasababu kama mwenzako Zamiri kwa mkilio na iko na besoin ile moto juu mfikishe kumazisha ya binamu yake mwalikufa kifo ya ghafla. Eh? Kisha naona nza ongea vya mafete hapa.
Achana na vile.
Eh, Muchoma, kusha maliza sukule ile moto.
Basi.
Maliza mbio, Zamiri iko na tai twala sai sai.
Ndio basi nilishamaliza, niko tayari.
Okay.
Hey, kwanza na mimi niko nasema ndakia msindikiza Zamiri.
Eh.
Juu haya yenye Zamiri kwamo kabisa hawezi endelea kutembeza moto peke.
Njoo vile kabisa. Ni vya nguvu sana kabisa. Na mimi nafaa nisindikize Zamiri kukilio. Mupenda, eske wewe utaenda antuka mimi ndaku?
Shia. Mi sina mafaa kwenda omboleza jamaa balozi.
Fani msindikize. Balozi ya bikwa
Hey. Kwanza niko siri kama binamu yake na Zamiri alikufa na bulozi. Hey. Mimi nakwambia kwa mie njonyi.
Unatosha pibile lakini.
Singehatarisha maisha yangu kwenda kule. Juu kabisa muna riski nyi kulogewa, sa vile binamu yake na Zamiri alilogewa.
Acha na zile maneno za zina maana.
Hapana kabisa mupenda.
Bia vile.
Hey.
Lakini mupenda uko nasema maneno ya vile namuna gani kabisa.
Bandu.
Hey. Sawa?
Unabitosha wapi bile weye?
Ah. Eh bwana, kazi lwenu mupime tu mwende kule. Mimi nabala pia haki ya Mungu. Ha. Itakuwa sasa tu vile nyi pekee mnajituma mkinywa mamba.
Achana kwa na ile maneno yako ya ovyo pale di. Eh? Vitu gani kuna sema vya bina maana mpeni? Koma tunaweza semea Zamiri maneno ya ovyo najua iko magumu.
Nirusia kwanza nani?
Eh? Japo Zamiri ni rafiki yako wa tangu zamani. Eh? Na iko leo njo mnajuana. Oh, mastangu Zamiri.
Yeah. Karibu Samiri.
Oh, Zamiri, karibu sana mastangu.
Ah, asante.
Yo, njo kufika.
Ndio.
Pole sana kabisa mastangu.
Merci.
Jipe moyo, binafikaka.
Ndio ma.
Yo, heureusement moto ilikuwa unanilombesha kwa deja tayari.
Merci.
Usiogope na mchoma njo mwenye atakusindikiza. Mimi najua wezi weza.
Ndiyo pole kabisa rafiki yangu Zamiri.
Pole kabisa.
Ah, tulisha pola mchoma.
Hata na shetu tunahuzunika sana na msiba nilipata jamaa yako kabisa rafiki
Yeah.
Ndiyo, pole kabisa, pole sana.
yangu.
Ah.
Kusema kweli bandugu yangu, nilikuwa nishaanza gisi tu binamu yangu atajiletea shida.
Aha.
Bilikuingia ndani kabisa.
Aetu.
Basi masikini wa watu hakuwa anavumilia kuona watu wawili au kominote mbili bakwe muugomvi bila kujitia ndani ya bachanishe.
Alikuwa na roho mzuri kabisa.
Abo?
Vile vilikuwa.
Manake mbia vile njo binamu yako alikufia.
Ndio, kulikuwa ugomvi kati ya bajene ba kwenyu na bajene ba kwetu.
Kweli kabisa.
Huko mwenye ataka tupia tate yako mkuki ule wa ku village.
Kwa jina la Yesu.
Binamu yangu mukupenda kumwepusha na ile mkuki. Njo ile mshale ikiingia binamu yangu.
Yo.
Yo.
Na pale pale kifo ikumuchungisha tu akakufa.
Yo.
Yo.
Pole sana Zamiri.
Anakufa kwa mapendo yake
Pole kabisa.
Pole, vraiment pole sana Zamiri.
kabisa di.
Ni mwale alijua alikufa.
Ndiyo.
Pole sana kabisa.
Isiye kama kuko mtu mwenye alikufa ku village juu ya kuokoa maisha ya tate yangu. Ya. Kumbe alikuwa binamu yako. Oh, masikini wa Mungu.
Njo yeye.
Sikuwa najua hata kama binamu yako alikufa juu ya kupigania amani ajili ya vijiji yetu na bakaji yote mbili.
Basi bishafika.
Mungu wangu we. Ah. Sijui nianzie wapi kukulomba msamaha. Kuona kabisa mimi nashindwa kukusaidia tangu mwanzo wa kilio. Ah.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.